Hali gani mdau wa michezo, karibu katika Sport Extra ndani ya Fred Media. Bwana basi, kama ndo mara yako ya kwanza unafungulia video na kutazama katika channel hii, na kwamba tusiache kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa za michezo za kila siku kutoka katika mataifa yote. Bwana, ifahamike hapo kesho kutwa kwenye mechi ya kimataifa, mechi ya kimataifa ngazi ya kafu, Simba Sport Club akiwa nyumbani akicheza dhidi ya ASEC. Bwana, huu ni mchezo ambao Simba Sport Club anaingia mechi yake ya kimataifa, hivyo basi atakuwa na changamoto kubwa sana kutokana basi na timu ambayo anakutana nayo ni timu ambayo una uwezo wa hali ya juu. Fahamike ASEC imekuwa ni timu ambayo imekuwa tishio ndani ya miaka mitatu mfululizo. Hivyo basi katika uchambuzi wa soka leo hii katika kipindi cha Clouds FM umeweza kuchambua kidai kwamba Simba Sport Club wana nguvu za ziada, yaani kuweza kufanya umakini sana ili basi kuweza kumfunga ASEC, japokuwa watakuwepo uwanja wa nyumbani wa Mkapa Stadium. Fahamike ASEC wamekuwa na baadhi ya wachezaji kama watatu ambao ni tishio ambao wanatakiwa na vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo Al Ahly pamoja na AS Vita ya pale nchini DRC Congo. Simba Sport Club leo hii wanafanya mazoezi ya mwisho na hapo kesho tena itakuwa ni siku ya kujiandaa, yani maandalizi ya mwisho tu, lakini leo hii ndio tizi kubwa linapigwa na miamba hapo soka ya Simba Club. Pia timu ya ASEC wameweza kushuka hapo jana na leo hii wameweza kuanza mazoezi yao mapema kabisa, majira ya saa 2 wameweza kuanza mazoezi ili basi kuweza kumkabili Simba Sport Club. Kwa hivyo basi uchambuzi unadai kwamba Simba Sport Club wanatakiwa waweze kumwanzisha Sakho pamoja na Chama, Mkude, Shabalala pamoja na Meddie Kagere. Wakitaka ushindi basi wanatakiwa wafanye hivyo, la sivyo mambo yatakuwa ndivyo sivyo katika kikosi chako. Na kwa maana usiache kusubscribe kwa more update nyingi za kimichezo.